Ndugu mtazamaji wa Tom TV, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ambaye Bwana ametupatia tena siku ya leo ili kuweza kukaa mezani pake na kuweza kutafakari yale yatokayo kwake. Ninakukaribisha kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha uchambuzi wa vitabu ambapo siku ya leo tunakwenda tunaendelea na somo letu ambalo tunakuwa tukijifunza kutoka kwenye kitabu hiki cha Ufahamu, na tuna jinsi ambavyo mahali tulifika katika kipindi kile kilichopita, ambapo leo tutaanzia pale mahali tulikomea. Karibu ili tuweze kwenda pamoja katika kipindi kizuri hichi cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ili ukapate kujifunza na kukaa ndani ya uwepo wake na ukauona utukufu wake Mungu. Na nitakwenda kusoma katika kitabu hiki ili tuweze kuona kwamba tunaendeleaje. Lakini katika kukumbusha tu, katika kipindi kilichopita kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia, na mahali tulipoachia tulikuwa tunaangalia kuhusu uzalishaji. Na tuliangalia kuhusiana na uzalishaji kwamba napaswa mtu uwe na upate ufahamu, upate maarifa, upate ujuzi, ndipo utakapoweza kuzalisha. Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo tulipoachia, na ninakwenda kusoma sasa ili tuweze kupokea hapo na kuweza kuendelea. Okay. Inakuwa vigumu kuzalisha endapo mtu hana elimu ya ujuzi wa anachotaka kukizalisha. Huwezi kupokea elimu ya kushona, huwezi kupokea elimu ya ushonaji nguo halafu ukatumia ujuzi huo kutengeneza gari. Aha. Umeona? Huwezi kupokea ujuzi kwa ajili ya kitu fulani, kutengeneza kitu fulani. Kwa mfano ambayo tumetoa hapa kwenye kitabu hiki ni ushonaji wa nguo. Na mimi ni mshonaji wa nguo, na nafikiri ndio maana nikatoa mfano huo kwamba nimepokea ujuzi, kwamba nilienda chuo nikajifunza namna ya kushona nguo. Na katika kufundishwa kushona nguo kuna vitu vingi ama kuna hatua ambazo mtu unapita nazo mpaka uje ukafike ukamilifu, yani unakuwa fundi sasa. Kwamba mtu akikuletea kitambaa akakwambia nataka mshono huu, tayari moja kwa moja ile picha inaumbika katika kichwa chako na unajua kwamba utaanzia wapi, utafanyaje na hivyo mpaka nguo itakuja kutoka kama jinsi mwenyewe ama mhusika aliyekupa kitambaa chake anachohitaji. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba huwezi kupokea ujuzi wa kitu fulani ama unajifunza kuhusu kitu fulani alafu ujuzi huo ukaenda kuutumia kwa ajili ya kutengeneza kitu chengine. Hakuna kitu kama hicho. Kwamba mimi ujuzi nilio nao wa ushonaji nguo siwezi kwenda kutengeneza nao gari, siwezi kwenda kutengeneza nao sofa, siwezi kwenda kutengeneza nao television, siwezi kwenda kutengeneza meza nayo, siwezi. Kwa sababu gani? Ujuzi ambayo niliopokea ni kwa ajili ya nini? Ya nguo. Kwa hiyo ujuzi ule unatumika kwa ajili ya ushonaji nguo. Sasa hayo ni katika hali ya maisha ya kawaida. Japo unaweza ukawa na ujuzi wa ushonaji nguo, lakini sio ujuzi huo utakao kupeleka kufanya kazi hiyo ya kutengeza magari, na sio ujuzi huo utakao kupeleka kwenda kupika vitumbua. Ina maana itabidi ujifunze tena kuhusiana na kile unachotaka kufanya sasa ama wakati huo, ili sasa ndio kiweze kukufaa kwa wakati huo. Pamoja na kwamba utakuwa unao ujuzi mwingine ambao ulijifunza mwanzo, lakini umeona yamkini kwamba jambo hili kwa sasa hivi labda haina maslahi ama sina uwezo labda kununua cherehani ndio niweze kushona, basi naona nikipika vitumbua nitaweza kupata pesa. Kwa hiyo mtaji wake ni kidogo. Kwa hiyo unaingia tena kwenda kujifunza kupika mandazi ama ni vitumbua ama ni, kwa sababu ndio kila mmoja anaweza akawa mpishi, lakini sio mpishi wa kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ujifunze. Kwa mfano, sisi tunajua kupika ugali, lakini kuna ukimwambia mzungu apike ugali hata ajue unaanzia wapi. Unaona? So ina maana kwamba ili uweze kufanya kitu unahitaji kuwa na ujuzi nacho. Kwa hiyo nimejaribu kutoa tu maelezo haya kidogo ili kuweza kujifunza kuhusiana na hiki ambacho tunacho kielezea hapa. Nitaendelea. Alafu ukatumia ujuzi huo kutengeneza gari. Ni dhahiri kuwa ulichokipokea hakiwezi kutengeneza malighafi ya ujuzi ndani yako itakayokuwezesha kutengeneza gari. Oh, yeah. Ujuzi wa ushonaji nilionao haina uwezo kutengeneza malighafi ndani yangu.
Kwa sababu ujuzi wa kitu chochote ambacho umekipokea, kuna malighafi ambaye iko ndani yako. Hiyo malighafi ndio vile vifaa ambavyo vinapokuwa pamoja ndio tunaviita ni ujuzi. Vinapounganika pamoja ndani yako ndio tunaita sasa huo ndio ujuzi. Tunaliweka kwenye neno moja ujuzi. Kwa nini? Kwa sababu nimetoa mfano wa ushonaji nguo, nitaifafanua kwa njia hii. Mimi sasa kama fundi cherehani, wewe umeniletea kitambaa chako nikushonee nguo. Ndani yangu kuna ujuzi wa ushonaji nguo wa kuifanya kitambaa kiweze kugeuka kuwa gauni ama suruali, kikawa sio kitambaa tena bali ni gauni. Kwa sababu kitambaa ambacho hakijashonwa huwezi kusema ukiita gauni, na gauni ambalo limeshashonwa huwezi kuliita kitambaa. Ina maana kitambaa kinakuwa kitambaa kwa sababu hakijashonwa, na gauni linakuwa gauni kwa sababu limeshonwa. Kwa hiyo hayo ni majina yanayotofautisha matumizi ya kile kitu ama kile kitu kilichoitwa hivyo kinafaa kutumika kwa namna gani. Kwamba kitambaa naweza nikakitumia nikatandikia meza, naweza nikatandika kwenye sofa, lakini siwezi kuivaa kwa sababu hakijashonwa. Nikitaka kuvaa ina maana lazima nitafunga. Yaani kwa namna moja ama nyingine lazima kuna kitu kifanyike. Nifunge na pini labda, ama nifunge kama vile Wamasai hapa, ama ni wrap kama vile wa Nigeria, ama kanga na wrap ndio nivae na blouse. Lakini kwa namna moja ama nyingine lazima kuwe na kitu kitakachofanyika hapa. Sasa tunapojifunza tunaangalia sasa kuhusiana na malighafi ya ujuzi. Kwamba ili mimi niwe mjuzi wa kuweza kushona nguo, kugeuza kitambaa kikaingia kwenye matumizi mengine ambayo ni matumizi ya kuvaliwa sasa kama gauni, ina maana ndani ya ufahamu wangu kumewekezwa malighafi humu ndani, kwamba kile ambacho nilichokuwa nikipokea kwa maana ya elimu ilipokuwa inaingia kwenye ufahamu wangu, nikaanza kupokea maarifa. Sasa malighafi ndiyo ile maarifa ambayo uliyoipokea, ambayo ile maarifa huwezi kuielezea kwa mfano mwingine wowote isipokuwa hiyo ndio lugha ambayo nimeona naweza nikaitumia kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na hiyo malighafi. Sasa tunaposema kwamba malighafi ndiyo maarifa, kwa nini ndio maarifa? Kwa sababu kila mtu ama mtu mwingine yoyote, ama ukimpa mtu kitambaa alafu ukamwambia mimi nataka hichi kitambaa kigeuke kuwa gauni, kama hana maarifa ya namna ya kugeuza kile kitambaa kikawa gauni, hataweza kufanya. Mpe mkasi, mwekee vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya kugeuza lile gauni, ile kitambaa igeuke kuwa gauni, atashindwa. Kwanza vingine atakuwa anakuuliza hii kazi yake ni nini? Kwa nini? Kwa sababu hajui. Lakini ukimwekea mtu ambaye ana ujuzi huo, ambapo ndani yake kumewekezwa maarifa, ambaye ndio hiyo malighafi ambayo tunayoizungumza, ile maarifa ambayo iliyoko ndani yake ndiyo itakaweza kujua kwamba huu mkasi kazi yake ni nini, hii chaki kazi yake ni nini, hizi pini kazi yake ni za kufunga wapi, hii tape measure kazi yake ni nini, na kila kitu. Na kwenye cherehani atakuwa anajua kwamba uzi huu, uzi anajua kazi yake ni nini, lakini pia kujua na kazi yake ni nini, anajua kwamba uzi huu nikiweka kwenye cherehani naanzia wapi na malizia wapi ili iweze kushona. Kwa sababu unaona tu nguo imeshona, lakini je, unafanyaje mpaka ule uzi ufanye ile kazi ya kushona? Kwa hiyo ni maarifa. Sasa hiyo ni ile malighafi ambayo iliyoko ndani ya mtu ambaye sasa ndio tunaiita nini, ana ujuzi wa ushonaji. Lakini ujuzi wa ushonaji umebeba vitu vingi ndani ambavyo ndio hivyo ambavyo ninavyoelezea sasa hivi, ya kwamba lazima nielewe, kwa sababu namna hata ya kuweka ule uzi, na maana kwamba ukiuweka vibaya haitashona. Kuna wakati mwingine ukiweka vibaya unashangaa uzi unajifunga funga unajifunga funga unajifunga funga haishoni. Sasa kama wewe umeshapokea hayo maarifa, ile malighafi kuhusiana na ushonaji iko ndani yako, utatambua kwamba mbona uzi haushoni, tatizo liko wapi? Ndio maana nashona hivi. Sababu wakati mwingine utashona unakuta tu uzi unaruka tu unaruka unaruka haipokei. Kwa sababu kuna uzi mara mbili, unaweka uzi juu unaweka uzi chini. Sasa kama wewe huna ufahamu, huwezi jua kwamba kuna uzi mwingine unatakiwa ukae chini. Na kama unatakiwa ukae chini, unatakiwa upite wapi? Ndipo kuwezesha sasa kuweza Huu wa juu ukiingia ndani na huu wa chini ukipanda juu inajifungia wapi, mpaka ndio unapata zile stitches, kitu kinaitwa stitch. Sasa kinyume na hapo, mtu utaweka tu uzi wa juu, utafikiri kwamba ni tayari. Haya, unaanza kushona, unashangaa hakuna kitu kinaenda, uzi unabakia pale, unapenda, unateleza, unapita, kwa sababu hakuna kitu cha kushikamana nacho, cha kushikamanisha, na ule uzi wa chini haujakaa mahali pake inapotakiwa. Kwa hiyo ninaeleza habari ya malighafi, ndio maana naingia ndani katika kuelezea hayo. Kuna mahali tutafika ili uweze kuelewa kwa nini nimeeleza ama naeleza haya. Sasa hiyo ndiyo malighafi iliyoko ndani ya mtu. Unapotaka kupika keki ama unataka kupika, unataka kutengeneza labda asali. Asali malighafi yake ni nyuki. Kwamba nyuki kuna virutubisho vya nyuki vinavyotoka kule ndani ya nyuki ndio vinatengeneza asali. Bila hivyo vitu hakuna asali. Nataka kutengeneza siagi. Siagi inatokana na nini? Inatokana na maziwa, mafuta yanayotoka ndani ya maziwa. Lakini pia ina ujuzi wake. Ukiniletea maziwa hapo kaniambia nitoe asali, mimi nitoe siagi, siwezi. Lakini kuna mtu ambaye ana ujuzi huo na ana vifaa hivyo, anajua namna ya kutumia, kwamba anafanyaje. Kuna wengine hata hawahitaji mashine, wanatengeneza asali hivi hivi ya handmade, wanasema ya mkono, lakini ule ni ujuzi. Ni nini kiko ndani yao? Kuna malighafi ambayo iko ndani yao ambayo inamfanya mtu anaweza akatengeneza hicho. Kwa maana hiyo sasa, kitu ambacho kinachompa mtu uwezo wa kufanya kitu ni ile malighafi ambayo iko ndani yake. Sasa ndio hiki ambacho tumekiangalia ama tumetoka kukisoma mahali hapa muda mfupi tu uliopita, kwamba ni dhahiri nilichokipokea hakiwezi kutengeneza malighafi ya ujuzi ndani yako itakayokuwezesha kutengeneza gari. Kwa maana kwamba malighafi nilionao, kwa maana maarifa nilionayo ni ya kutengeneza nguo, ya kushona nguo. Kwa hiyo ninajua tu kwamba hicho ndicho ninachoweza kufanya kulingana na kile ambacho nilichokipokea. Lakini sasa ili niweze kutengeneza gari, nahitaji kupokea tena ujuzi mwingine kwamba kuna mali ghafi lazima iingizwe ndani ya ufahamu wangu, ili sasa ndipo sasa niweze sasa kujua pia gari naweza kutengeneza vipi. Hii ina maana kwamba chochote kinachotolewa na mtu kwa maana ya kuzalishwa huwa kilitengenezewa malighafi ndani yake kupitia elimu aliyoipokea, na kupitia malighafi hiyo uzalishwaji hufanyika. Mtu hawezi kuzalisha hewa. Kwamba yani chochote ambacho kinachotolewa, kwa maana kinachotolewa, elimu tuseme inayotolewa kwa mtu, elimu hiyo ina maana kwamba ndiyo inayokwenda kutengeneza ama kufanya uzalishaji, na uzalishaji na kile kinachotengenezwa ndani ya mtu, kwa maana kwamba mimi sasa Hellen ufahamu wangu umetengenezwa kwa maana ya kuweza kutengeneza kushona nguo. Kwa hiyo mimi hata nikilala usingizini najua kabisa kwamba naweza nikapita wapi, nikapita wapi, nikaitengeneza nguo na ikawa nguo. Fundi wa gari hali kadhalika, hata akilala usingizini anajua namna gani iki pati hii inakaa wapi, inakaa wapi. Kwa hiyo hata gari ikiharibika, we gari kikuharibikia unaacha hapo barabarani unamuita fundi. Yeye anaweza akaja pale na akaanza kujua anacheki wapi, atakuuliza tu kwamba ilifanyaje gari, unamwambia ilizima. Anajua wapi pa kuanza kufuatilia, kwa sababu anajua hii gari kuzima ni wapi na wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo anaanza mwenyewe kupenya mpaka mwisho anagundua tatizo. Unaona? Kwa hiyo sasa hii ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, ili uweze kuwa mzalishaji wa kitu kiwacho chochote. Kwa hiyo kilichotengenezwa kama malighafi ndani yako kupitia ile elimu ambayo uliyoipokea, na malighafi hiyo sasa ndiyo husababisha kitu kikatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo chochote unachokiona kipo. Hii mto unauona huko hapa, kuna ujuzi ulifanyika hapa kutokana na maarifa. Kuna mtu ukimpa hawezi kujua anafanyaje, kwa sababu hapa kunahusu vipimo, na vipimo vile vina mahesabu ya kufanya. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani ya mtu.
Wakati nilipokuwa nilienda kuchukua short course kwa ajili ya ushonaji, baada nilikuwa tayari na ujuzi wangu, lakini kuna kitu nilikuwa nakihitaji, kuna maarifa fulani hiyo, kuna malighafi nilitaka iingizwe ndani yangu. Sasa wakati huo nikawa niko Nairobi, nikasema hapana, nitumie hii nafasi kwa ajili ya kuchukua hiyo course. Wiki moja tu ilikuwa inanitosha. Basi nikaenda nikajiregister, nikafanya part time. Kwa ajili ya hicho nilichokuwa nakihitaji. Sasa wakati nilipokuwa nikijifunza, nikawa nakumbuka siku hiyo nikawa niko nafanya mahesabu yangu ili kuweza kukata hiyo nguo ambayo nilikuwa nataka kuifanyia kazi. Basi akaja dada mmoja ndio akashangaa, akaniambia mahesabu, kumbe kwenye kushona nguo kuna mahesabu. Nikamwambia kuna mahesabu ya kuongeza, kupunguza, kugawanya. Unagawanya, kuna kuongeza, kuna kupunguza. Kwa hiyo unafanya mahesabu. Ukishampima mtu unarudi chini kukaa, unaanza kuandika vile vipimo vyako, alafu unavifanyia mahesabu ndio uweze kupata nguo. Sasa ukishafanyia mahesabu, ina maana kuna zingine zinagawanyika mara mbili, zingine zinagawanyika mara nne, ndipo uweze kutoa structure ya nguo. Sasa yule mama alishangaa sana. Nikasema ya ni mahesabu, sio kwamba mtu unaenda kukaa kwenye cherehani kushona.